Wa mradi wa nyumba za bei nafuu, wabunge wameendelea kuwashirikisha wananchi kuhusu matozo ya nyumba. Ushirikishwaji huo ambao unatarajiwa kukamilika hapo kesho utatoa marekebisho mapya yatakayotekelezwa kulingana na mapendekezo ya umma kabla ya kuwasilishwa kotini tena.
We move to the different
Wabunge wanatarajiwa kukamilisha mchakato wa kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu hapo kesho. Mchakato huo umekuwa ukiendelea katika kaunti 19 teule hata baada ya koti kutupilia mbali utekelezaji wa mradi huo Januari tarehe 26 kwa misingi ya kuwa serikali haikuwahusisha Wakenya ipasavyo walipotengeneza sheria hiyo. Kwa sasa kamati hizo zinazohusisha kamati ya bunge ya fedha pamoja na ile ya kuangazia masuala ya nyumba zinaendelea na mchakato huo hapa jijini Nairobi kabla ya kukamilisha hapo kesho katika kaunti ya Mombasa. Mapendekezo hayo yanatarajiwa kuwasilishwa bungeni kabla ya serikali kukata rufaa kotini. Aidha, Rais William Ruto amewataka Wakenya kujihusisha na mchakato huo.
Wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya, ajira ipatikane.
Na mahali pesa inatoka ni kwa ushuru, na hii judiciary ndio inasimamisha ushuru yako. Mimi naona hapo kama tutakosana kidogo. Mimi naona kama ikifika bunge tutafunga funga kingine. Tuwafungie tusiwafungie? Na kazi ya vijana wasipate kazi, na wanakataza ushuru isikusanywe, vijana wasipate kazi.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah mapema leo hii alipuuza mwaliko kutoka kwa kamati hizo katika majengo ya bunge kutoa mapendekezo yake, akiweka wazi kuwa mwaliko huo haukufuata kanuni zinazofaa. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wameonekana kuunga mkono mchakato huo, kwani hii ndio ilikuwa sababu kuu ya kubatilishwa kwa sheria hiyo.
The housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners who are the people of Kenya. We will stand in solidarity with the petitioners in the public interest litigation cases on these issues. Azimio stands for the rule of law and supports the need for an independent and professional judiciary. Subsequently, we demand that the Kenya Kwanza regime must keep its hands off the judiciary.
Maoni hayo yanayokusanywa yanakuja baada ya serikali kuwasilisha mswada wa nyumba ya bei nafuu uliorekebishwa unaotaka kudhibiti uvujaji sheria ulioainishwa na Mahakama Kuu ya Kikatiba. Mswada huo ambao ulisomwa kwa mara ya kwanza Disemba tarehe 7 mwaka 2023 pia unalenga kuanzisha kamati itakayosimamia mipango hiyo. Kama njia ya kuharakisha kuhalalishwa kwa sheria hiyo, kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah aliwasilisha mswada wa kuunda mfumo wa kisheria wa kusimamia ushuru wa nyumba. Mswada huo hata hivyo haujabadilisha mkato wa asilimia 1.5 kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi na asilimia 1.5 ya ziada kutoka kwa waajiri kwa kila mfanyikazi. Edward Nyamo, Runinga KU.